Alalilela, ah, alalilela, ah, wanajishukuanga vile tumedumu, tumewapiga chambavu, kutengana ngumu, sio ilizi kwa manyanga, upendo umezidi kina, vile umeninoga kandaza, sing'atuki kwa fitina, nikikupa banana unanipa ngochongocho, ati vile tumefanana kakikoba na upatu. Mtoto mwendo kinyonga, hodari wa kukuna ndongise, hakuna ukilizonga, mie tofarani.
Yeah. Nilipenda kwenye bridge pale ambapo wewe umeimba na wewe ukaimba. Yeah, namna ambavyo umetoka kwenye engo tofauti. Yaani umeonyesha kama mimi ni kaka yako mdogo wangu, tulia. Piga mtu mbaya pale kama le le le. Yeah. Yaani unaona Harmonize wa zamani na muona Diamond, unajua kipindi hicho anafanya kazi kwa pamoja. Jo, nani kuna dada mmoja, si ni dada alikuja kucomment kwenye page yangu akaniambia nani katisha si nini na nini na nini Instagram hapo kwenye account ya Benedict Ngelangela. Hebu tuulizane humu humu ndani. Nani katisha kwenye hii ngoma?
Da.
Sio kwa ubaya. Tuanzie kwenye hapa hapo da, unaitwa nani?
Naitwa Selengo.
Selengweni
Dancer sio.
Dancer Silo.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Unamuweza? Kwa sababu jamaa ana mateke ya kucheza tu ndio shughuli yake. Yeah, okay? Hey, nani katisha?
Da. Wote wametisha.
Wote ametisha. Ah, ametaka mmoja.
Da. Mimi namuona Silo.
Silo katisha.
Yeah.
Okay. Ah, twende mpe dada. Utajua hata kama ni mpenzi. Nani kwako noma ni verse yake noma inakukwaru kwaru.
Sio.
Zilo. Sasa wale wewe ni mkwetu. Basi wewe huyu jamaa inabidi akuoe mapema sana. Kwa sababu mtakuwa matajiri kwenye nyumba. Yaani uko too serious kwenye mambo yako. Yaani umbebi bebi mtu kwa sababu ni mpenzi wako. Ah ah. Unaweka mapenzi pembeni, una focus. Una akili sana, umelelewa wewe. Haya meneja sasa. Tudanganye. Nani kwako noma? Hivi jina lako unaitwa nani?
Steve,
Steve nani noma?
mimi nimeona hizo.
Guys. Tuna mbili kule, tuna moja ya Aizo. Twende dada. Dada mtu, umesacrifice maisha yako kumpatia mdogo wako huyu jamaa. Hebu tuambie sasa, nani kwako verse gani noma?
Sio.
Sina. Kwa maana yake mpaka sasa yule mwamba ambaye aliandika kwenye comment kwenye ukurasa wangu wa Instagram majibu kayapata mpaka sasa hivi kwamba Silo noma. Na Aizo hana noma kwa sababu unajua Silo kamtangulia kwenye muziki, unajua zile pale zipo hizo kwenye maisha ya kawaida. Uongo mzee wangu.
Cha kwanza mimi niseme Silo kafanya vizuri sana. Na hata kipindi, maana cha kwanza niseme hii ngoma kaandika yeye. Yaani huu mzigo mimi nililetewa.
Acha.
Maana yaani alichora kazi kama tatu hivi.
Yote verse ya kwanza na ya pili.
Alichora, yaani kuna nyimbo tatu zilichorwa zote ni full yeye. Akaja akanisikiza mara ya kwanza nikasema ah, mimi waga sio mwepesi kukubali. Nikamwambia brother hii hapana. Ya kwanza. Kaleta ya pili, ah brother hii hapana. Ya tatu bana nikamwambia bana hili dude noma. Asubuhi mapema nikamwambia hili dude noma. Umeona? Kwa hiyo hata kwenye ufanyaji wake, kwa sababu ni brother kafanya, lazima afanye vizuri. Kwa hiyo lazima nimpe pongezi zake pia, namshukuru kwa support anayonionyesha mimi.
Yeah.
Hii ndio mimi napenda changamoto. Yaani changamoto kama hii nasema ah sawa, siku nyingine akija anakaa.
Lazima akae. Hizo mimi ndo nazozipenda hizi.
Yeah.
Noma sana. Yo. Silo jina lako linanichanganya sana. Ni Aizo.
Aizo. Aizo.
Aizo.
Yeah.
Ile R tunaiweka tunaitoa.
Ah, ipo kama pale pale pale.
Lakini ikisemeka Aizo.
Aizo. Yaani inasemeka Aizo. Watu wengi sana wanafanishaga na blaza fulani hivi lakini Azo.
Alzopu. Yeah.
Yeah, lakini
Hata mimi pia, yani huwa naona kama mnanichanganya yani Alzo Smile na Aizo.
yeah, lakini
Kwa sababu pia ya kwako ina A, I, alafu kuna R pale. Alafu kuna Z O, si ndio?
yeah, yeah.
Sasa watu wewe unaitamka ile R uhitaji kwamba ni Aizo.
Aizo.
Lakini pia yeye ni Alzo. Kwa wewe pia unakuita mara nyingi hata mimi wanaita Aizo.
Yeah.
Kwa ni Aizo. Sio na sio Alz, Aiz.
Aizo. Ah.
Bana.
Hiyo ni Aizo. Ibaki tu hivyo tu ni Aizo ya.
Aizo. Kumbe ni Aizo.
Lakini haijai kuniletea changamoto kwa sababu ni watu mtaani, asilimia kubwa mtaani hawajui jina langu,
Haikuletii changamoto yani. Iko tu sawa. Uimbaji ule ule au alisha kuinspire kwenye kazi anazofanya Alzo. Inawezekana na yule jamaa na kizazi chake, kuna kidogo mmoja hapa anaitwa Dylan anaimba kama Alzo kinyama.
Mimi ni mimi.
Kuna yule mchikaji ni Muisla Alzopu?
Yaani
Wewe ni Silo.
mimi ni mimi. Yaani sema tu hujai kutuelewa, lakini mimi ni mimi, Silo ni Silo. Sema tu ni vile kwa sababu kazi ya ilichora na melody ilichora na muda mwingi uka nakaa naye kwenye uchoraji. Kwa kuna muda
Mnakaa wote. Alzopu alishakuwa unamsikiliza kipindi cha nyuma?
Nazo kazi zake mimi naziona tu mara nyingi nasikiliza, lakini kipindi cha nyuma
Yaani hajawahi kuongeza chochote kwenye muziki wako?
ni mshikaji tu ambaye aishai kuniambia kwamba andika nyimbo, jifunze kuandika nyimbo. Yeah.
Yeah. Yeah.
Kabla hata sijaanza kuandika nyimbo ya kwanza kabisa hapo Silo simjui, lakini ni mshikaji akasema andika nyimbo, jifunze kuandika nyimbo.
Mlikuwa wana.
Baada ya hapo hatukuwahi tena kuwekaga ukaribu, ndio ikatokea zari la kukutana na ndugu yangu. Sasa hivi mtu kutoka kwenye urafiki tunaishi kwenye undugu. Yaani mimi na Silo sasa hivi tunaishi kwenye undugu kwa sababu analala kwangu, nalala kwake, na shida ananisaidia, na shida namsaidia, hivyo
Yeah, for sure. Ndicho kinachotakiwa. Bomu litakuwa noma sana. Breeze jipange, Siloman Makopa hapo katikati unakutana na mtu mmoja anaitwa Elzo ni noma.
unyama. Yeah, na mimi naambia wajipange kweli. Si hatuna tunaondoka hivyo.
Wajipange kweli. 1 2 3 tunateleza kama chatu, tuende tukasikilize na huku akiwa anatuimbia hapa.